Mwanaume mwenye umri wa miaka 63 ameuawa katika eneo la Shinyalu, kaunti ya Kakamega na watu wasiojulikana alipokuwa ametoka kazini. Familia yake inahusisha kifo cha mwenda zake Thomas Aquinas na kesi ya ardhi kati yake na ndugu zake ambayo ingali inaendelea mahakamani. Familia hiyo sasa imewataka maafisa wa polisi wa eneo hilo kuhakikishia usalama wao huku mipango ya mazishi ikiendelea.
Sijui nini ilifanyika, lakini mimi ukimbia huko, hata pengine simu yenye nilikuwa nimereceive iliniokoa hata mimi, kwa sababu ningeenda huko saa hiyo alipiga nduru akiita jina langu, pengine ingekuwa maneno mengine.
Mjini Nanyuki, kaunti ya Laikipia, maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kufuatia kisa cha afisa wa KDF mwenye umri wa miaka 25 kumuua mpenzi wake Immaculate Mwende mwenye umri wa miaka 21 kwa kumpiga risasi mara 7. Mwanajeshi huyo Emmanuel Onyango kisha alijipiga risasi lakini alifariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nanyuki. Inasemekana Emmanuel alitoka kazini Alhamisi saa 9 mchana akiwa na bunduki aina ya AK47 iliyokuwa na risasi 23.
After receiving the report, police officers proceeded down to town to check what was happening. On arrival, they found that the house or the room was closed from inside. Police broke that house and entered. After entering, they found that there was two human being bodies on the ground.
Huko Kabete, kaunti ya Kiambu, maafisa wa polisi wanafuatilia mauaji ya ajuza anayedaiwa kuvamiwa na genge. John Mkonyo mwenye umri wa miaka 63 alikuwa peke yake katika boma lake lililoko Muguga wakati alipouawa. Wakazi wa eneo hilo wanasema kuwa mwanamke huyo alikuwa ameuza miti kadhaa nyumbani kwake na huenda mapato aliyopata yalimchongea. Faith Anyula, K24, Nairobi.